Jahazi TV.
Uhamiaji ni chombo ambacho kinachopokea wageni mbalimbali ambao wanatoka nje ya Zanzibar, lakini vile vile inahudumia na wananchi wa Tanzania ambao wanataka huduma ya kusafiri nje ya nchi. Sasa mazingira hayo kwa kweli yalikuwa hayaridhishi sana. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunataka uhamiaji kazi zao wafanye zilingane na majukumu yao. Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo tayari. Sasa hivi tunajenga ofisi za uhamiaji kila wilaya. Hivi baada ya wakati wa sherehe za Mapinduzi tumekwenda kuweka jiwe la msingi chuo cha uhamiaji kule Kitogani. Kama mtakumbuka, jeshi la polisi, uhamiaji, jeshi la wananchi wa Tanzania, kozi zao zote au mafunzo yote yanakwenda Tanzania bara kwenda kufanya mafunzo. Lakini sasa hivi kwa mara ya mwanzo, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, tayari tumeanza ujenzi wa chuo cha uhamiaji na sasa hivi kiko zaidi ya asilimia 70 mpaka 80. Kwa hiyo tunategemea pengine kwenye sherehe za Mapinduzi za mwaka unaokuja tutakwenda kukizindua chuo kile. Sasa hivi maafisa wa uhamiaji watatoka bara watakuja kufanya mafunzo Zanzibar, watachanganyika na wale wa Zanzibar. Na kuna mafunzo mengine yataendelea kufanyika Tanzania bara, lakini Zanzibar vile vile yataweza kufanyika mafunzo hapa hapa Zanzibar. Kwa hiyo hizo ni jitihada za Mheshimiwa Rais na ndio maana mnaona tunafanya kazi. Lakini vile vile Dunga pale tumejenga ofisi ya wilaya ya uhamiaji katika sherehe za Mapinduzi. Tayari mradi ule tumeshazindua kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile Pemba, Micheweni, katika sherehe za Mapinduzi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo tujenge, tumejenga tayari, tumeshafungua ofisi ya wilaya Micheweni ambayo ni mpya, na nyingine bado na makao makuu yetu vile vile sasa hivi tunajenga hapa maeneo ya Mazizini pale lipo jengo pale la ghorofa karibu 5 kama sikosei, jengo ambalo litakuwa ni jengo la shughuli zetu za uhamiaji. Kwa hiyo nadhani mnaona ni namna gani serikali ya Dr. Hussein Mwinyi ilivyoingia madarakani na maelekezo yake na namna gani tunaendelea kufanya, na bado yapo mengine tunaendelea kuyafanya kwa mujibu wa hali ya upatikanaji wa fedha. Lakini vile vile uhamiaji, zamani ilikuwa fedha za uhamiaji zilikuwa zinakushanywa zinapelekwa bara, lakini sasa hivi fedha za uhamiaji zinakushanywa Zanzibar na zinatumika Zanzibar. Hii miradi yote ambayo inaizungumza hapa, uhamiaji ni taasisi ya Muungano, lakini fedha za uhamiaji zile ambazo mkisikia ndege zinakuja, visa zinakatwa nini, zile fedha ndio tunafanya hiyo miradi yote ambayo. Kwa hiyo zile fedha zinakushanywa Zanzibar na zinatumika Zanzibar. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ukimwomba fedha ukizitumia vizuri, ukiomba tena unapata, lakini ukizitumia vibaya ukiomba tena upate. Kwa hiyo hizo taasisi zote mnazoziona zinajenga, wamekushanya fedha, wameomba fedha, Mheshimiwa Rais ameruhusu kutumia fedha. Kwa hiyo idara ya uhamiaji vile au jeshi la uhamiaji wanaendelea kufanya kazi zao vizuri sana, na ndio umoja katika utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa upande wa hapa Zanzibar.
Jahazi TV.